Kazi kubwa ya MDH ni kushirikiana na serikali katika kuzuia magonjwa mbalimbali ikiwemo janga la corona. Kutokana na uzoefu tulionao katika kuhamasisha, kuzuia, lakini na kutoa matibabu ya VVU au virusi vya ukimwi, MDH tumeaminiwa na kuongezewa nguvu na wafadhili na ili kuongeza mapambano katika janga la corona. Kama alivyosema mganga mkuu, tangia janga la uviko 19 kuingia, MDH imekuwa ikishirikiana na ofisi ya mganga mkuu katika kuhamasisha watu kujikinga na janga la uviko, katika kutoa vifaa mbalimbali vya kuzuia kama barakoa, vitakasa mikono, lakini vile vile na katika kutoa elimu. Na kuanzia mwezi wa 8 tangia Tanzania ilipopata nafasi ya kupata chanjo za uviko, MDH tumekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma kwa watu tunawahudumia, tukianza na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kama mojawapo ya kundi ambalo liko kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizo, lakini vile vile na jamii zinazotuzunguka. Na leo tuko hapa ili kufanya kazi na waheshimiwa viongozi wa dini ambao tunajua kwamba tunaongoza kundi kubwa la wananchi. Nadhani ni 100%. Sidhani kama kuna mwananchi yuko hapa Dar es Salaam hana dini. Kwa hiyo sisi tulioko hapa tunasikilizwa sana na watu ambao tunafanya nini, tunaongoza. Na ndio maana MDH kama shirika ambalo limejikita katika kufanya kazi na serikali kupambana na magonjwa mbalimbali, tunaona umuhimu wa viongozi wa dini. Na tunatarajia kwamba katika kikao hiki tutashirikishana. Lengo letu sio kuja na majibu ya jinsi gani ya kuwafikia wananchi wengi, lakini lengo letu ni kuangalia jinsi gani tutasikiliza serikali, tutasikiliza viongozi wa dini, tutasikiliza wataalamu katika kuangalia jinsi gani tunafanya kazi pamoja ili kutokomeza hili janga la uviko 19. Ndugu zangu, wengi hapa ni watu wazima, tulikuwepo miaka ya 90. Vijana ambao labda hawajafikisha miaka 30 wanaweza wakawa wamesahau, lakini ukiangalia miaka ya 80, miaka ya 90, janga la ukimwi lilikuwa linatisha sana. Mimi nakumbuka kipindi hicho nilikuwa ninasoma sekondari, na uzuri baadhi ya watu ambao nilisoma nao Kazimoto, tulikuwa shule moja na tulikuwa miaka, nilikuwa nimemtangulia kidogo. Lakini mimi nilikuwa naendesha baiskeli kilomita 13 kwenda shuleni. Na nakumbuka kuna muda ambao ulikuwa unafika hauwezi ukaendesha kilomita 13 kabla hujakutana na msiba, misiba miwili au mitatu inapelekwa kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Lakini kutokana na ushirikiano, kutokana na uongozi mzuri wa serikali, kutokana na misaada tunayoipata kutoka kwa wadau, sasa hivi janga la VVU unaona kama tumefanya nini? Tumelifikisha sehemu ambayo tunasema kwamba liko under control kwa Waingereza.